Ni swala la muda tu kuhusiana na Saido Ntibazonkiza ambaye taarifa nilizonazo kwamba leo ndio siku rasmi anawasili hapa nchini Tanzania au atatua kwenye ardhi ya Tanzania rasmi kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Lakini sasa wakati Saido au Said Ntibazonkiza yeye akiwa anajiunga na mabingwa hao wa kihistoria, taarifa nilizonazo ni kwamba atapishana na nyota mwingine ambaye anaondoka katika kikosi hicho cha Yanga pia, ama ataondoka katika kikosi hicho cha Yanga. Na taarifa nilizonazo ni kwamba nyota huyo anaelekea Afrika ya Kusini. Kunani Afrika ya Kusini? Ama kuna jambo gani huko nchini Afrika ya Kusini? Basi nitakufahamisha kuhusiana na undani wa taarifa hizo zote kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV, na ni nyumbani hapa pa kuweza kufahamu taarifa zote kila siku na kila wakati ambapo tutakuwa tumeweza kuweza kuzichapisha. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa nazo, lakini tiketi yako ni kujiunga kwa kusubscribe. Kama bado hujapata hiyo tiketi, ni kukumbushe uweze kufanya hivyo. Jiunge kwa kusubscribe, na ukisha subscribe mara moja tiketi yako sasa ndio itakuwa ni hiyo. Sio kama ile basi kwamba ukifika tena mwisho wa safari unadaiwa au katikati ya safari, lakini ukishajiunga mara moja kwa kusubscribe Voice Kitaa TV, basi taarifa zetu unakuwa unazipata uhondo kila wakati. Tufuate kwenye Twitter na Instagram Voice Kitaa TV, au nifuate mimi hapa Realboy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram. Unaiunganisha tu itakuwa ni mpango mzima, na hapo utaweza kufahamiana zaidi na kupeana pia deals na michongo mingine ya maana. Sasa wacha nikufahamishe kuhusiana na uongozi wa klabu ya Yanga. Wamethibitisha kwamba mshambuliaji wao mpya Saido Ntibazonkiza anawasili nchini Tanzania siku hii ya leo. Nyota huyo ambaye amesajiliwa na Yanga kwa dila ya miaka 2 akiwa mchezaji huru ni tegemeo ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Burundi, akiwa ametupia jumla ya mabao 3 kwenye mechi za kufuzu tiketi ya kwenda kucheza mashindano ya AFCON kwa mwaka 2021. Kupitia ofisi ya uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa lengo la kumleta nyota huyo ni kuendeleza kasi ya timu hiyo katika kufikia malengo yao ambayo wamejiwekea, na huu unakuwa ni usajili wa kwanza kuweza kukamilika mapema kuelekea dirisha dogo ambalo linatarajiwa kuweza kufunguliwa Disemba 15, kwa maana ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 dirisha dogo litafunguliwa rasmi, na anaungana na kikosi cha Yanga kilichoweka kambi Kigamboni kikiwa chini ya kocha Cedric Kaze. Na kule Kigamboni naambiwa kwamba mambo ni mazuri. Alikuwa ananionyesha hapa mkuu wa idara wa Voice Kitaa hapa, aliambia bwana Yanga sasa hivi kweli wana raha kule, yani mambo ni mazuri, yani full kuenjoy. Nugaz amenukuliwa na kusema kwamba kila kitu kipo sawa, mshambuliaji wetu anakuja ndani ya Yanga leo Jumatano usiku na atakuwa ashatia timu uwanja wa ndege. Hivyo kama ilivyo kawaida yetu, mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi kuweza kumlaki ama kuweza kumpokea Saido Ntibazonkiza ama Said Ntibazonkiza, kiungo mshambuliaji ambaye tayari ameshakweza kukamilisha taratibu za kuweza kujiunga na timu hiyo ya Yanga. Sasa wakati Saido ama Said Ntibazonkiza anawasili hapa nyumbani nchini Tanzania, taarifa ambazo si njema nazo ni kuhusiana na nyota mwingine ambaye yeye anatarajiwa kuweza kuondoka na kuelekea Afrika ya Kusini. Na huyu ni Balama Mapinduzi Kipenseli ambaye anatarajiwa kuweza kwenda Afrika ya Kusini, na imeelezwa kwamba kiungo huyo Balama Mapinduzi ataelekea nchini humo kwa ajili ya kuweza kufanyiwa matibabu zaidi ya majeraha yake. Kwa hiyo inaonekana kidogo imekuwa ni changamoto kwa yeye kuweza kupona ama kuweza kupata nafuu, na Yanga wamemkosa kwa muda mrefu sana Balama Mapinduzi. Pamoja na kuelezwa kwamba hali ya nyota huyo imekuwa ikiendelea vizuri na alianza mazoezi mepesi chini ya uangalizi wa madaktari. Wataalamu hao wamependekeza apelekwe Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata huduma za kumfanya kuweza kurejea mapema. Ofisa wa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz pia amethibitisha kuwa Balama Mapinduzi ataondoka nchini wakati wowote kuanzia siku ya kesho, kwa maana ya tarehe za mwanzoni kabisa za huu mwezi. Balama Mapinduzi ataondoka hapa nyumbani nchini Tanzania na kuelekea Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni taarifa ambazo sio nzuri sana kwa mashabiki wa Yanga, licha ya kwamba ripoti zake zimekuwepo kwamba anaendelea na mazoezi mepesi, lakini hali inaonekana kwamba inahitaji matibabu zaidi, na yanapatikana wapi? Afrika ya Kusini. Unafahamu hata John Raphael Bocco msimu uliopita ni msimu uliopita, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko vizuri, alipelekwa Afrika ya Kusini kwa matibabu zaidi. Kwa hiyo inaonekana mabingwa pia Afrika ya Kusini ni mabingwa, kwa hiyo wamekuwa wakifanya hivyo, na akiona kwamba mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, basi anapelekwa huko. Ndivyo ilivyo. Na taarifa kuhusiana na Balama Mapinduzi sasa zichukue, nimekufahamisha, na hii ni kazi yangu, wajibu wangu kuweza kuhakikisha kwamba nakufahamisha ama taarifa ambazo zinanifikia basi nazileta kuja kwako. Kwa hiyo atakapoondoka nitakufahamisha pia, ripoti nitafuatilia kuweza kufahamu kwamba tayari ameondoka, lakini kila kitakachokuwa kikiendelea, kama ni kuhusiana na matibabu, atakaa muda gani huko, na ni lini tena atarejea nyumbani nchini Tanzania, na je, vipi atakuja kuungana na wenzao licha ya kwamba msimu ndo kwanza huko asubuhi, lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana huenda Balama akaukosa msimu huu tena. Hatuombei iwe hivyo, lakini kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana kwamba huenda akakosekana katika michezo mingi, na hata kama atarejea basi huenda ligi itakuwa ikielekea ukingoni kabisa. Hizo ni taarifa ambazo nimeona nikufahamishe pia uweze kufahamu kwa uzuri zaidi. Nitoe big up kwanza kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia na balozi wa Voice Kitaa TV kwa kuendelea kuweza kuwa pamoja na sisi, na umeendelea kuweza kunirekebishia watu wengi sana ambao wanaenda kinyume na taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea. Lakini big up kwa Jovin Richard, mwanafamilia mwingine ni Sei Nyenye, anasema jamani, naombeni iwe kweli kuhusiana na huyo Makambo. Ni kweli Makambo anazungumziwa sana kuweza kurejea katika kikosi cha Yanga, kwa hiyo huenda mambo yakafanikiwa. Hata Petro Mwalongo anaunga mkono na kusema kwamba aje tu Makambo. Big up sana kwako Petro Mwalongo. Lakini pia nitoe big up kwa Franki Chilenga. Hivi ukuda ni nini? Ameandika neno la zamani sana, yani nikikumbuka kuhusiana na mambo ya ukuda. Haya bwana, big up sana kwako. Lakini Frank Chilenga, big up nyingine kwenda kwa Linus Kiando, lakini big up kwa Petro, kwa Papli Gwanda AK Patrick, Dominic na wengine wengi zaidi. Tuendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Fahamu kuhusiana na hayo ambayo nimekufahamisha, Balama Mapinduzi kuelekea Afrika ya Kusini, lakini Saido Ntibazonkiza kuwasili hapa nyumbani nchini Tanzania.
Wape salamu.